Kufuatia kampeni inayoendelea hapa nchini ya kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, shirika la umeme TANESCO limeendelea kugawa majiko ya ruzuku kwa wafanyakazi wake ili kuonesha mfano kwa vitendo juu ya matumizi ya nishati ya umeme kupikia.
Umeme nishati nafuu zaidi jikoni, pika kwa kutumia umeme. Kwa hiyo sambamba na hilo, shirika limepata ufadhili kutoka UKAID wakishirikiana na taasisi ya MEX kuhamasisha wafanyakazi wote wa TANESCO kutumia umeme katika kupika. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakwenda kuwa mabalozi wazuri wa matumizi ya umeme kwa kupikia.
Ili kuokoa nishati ya miti kukatwa, ili tuweze kupata uoto wa asili, ili mvua iweze kunyesha, ili tuweze kupata maji mengi yanayoweza kuingia kwenye mabwawa yetu ya umeme, ili tuweze kuzalisha umeme kwa wingi.
Hili jiko linatumia uniti moja kwa ajili ya kupikia chakula cha aina yoyote, hata kama ukipika makande. Kwa uniti moja kwa shilingi 356 ni pesa ndogo sana kulinganisha na bei ya mkaa labda kwa debe au sado, ambao kwa bei naamini kwa sado moja ni bei kubwa zaidi chini ya shilingi 350.
Kupitia kusanyiko hili, meneja wa TANESCO mkoa wa Simiyu ametangaza vita kwa wezi wa umeme pamoja na wadaiwa sugu.
Ndugu zangu, tumetangaza vita ni kiama kwa wanaoiba umeme. Watu wote ambao wanajua wamejiunganishia umeme bila kufata utaratibu au wanaiba umeme wafike watoe taarifa katika ofisi yetu kwa njia ya siri, vinginevyo tukiwabaini tutachukua hatua za kisheria.
Tamko hili limetolewa ikiwa tayari tumeshuhudia maeneo tofauti watu wakikamatwa kutokana na kuiba umeme. Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rehema Evance.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.